Viongozi wa jamii ya Kimasai maarufu kama Laigwanani kutoka mikoa 7 ya Tanzania wamekubaliana na kusaini mkataba wa kufuta mila ya ukeketaji wasichana kwenye jamii hiyo, wakisema kwa sasa kufanya hivyo itakuwa ni makosa. Akiongea kwenye sherehe zilizofadhiliwa na shirika la Amref la uvushaji rika wa wasichana 300, Laigwanani wa mkoa wa Tanga Simon Ngushani amesema wamebaini kwamba mila hiyo haina faida kwao na badala yake imekuwa ikikiuka mpaka haki za kibinadamu.
Tamko hili inatolewa baada ya viongozi wa mila Laigwana kutoka mikoa ya Tanga, Morogoro, Iringa, Mbeya, Dodoma, Pwani na Manyara kufanya majadiliano ya kina na wanajamii wa maeneo husika na kwa pamoja kuridhia kutokomezwa kwa mila ya ukeketaji.
Afisa mradi Amref Kilindi Dr. Jane Sempeho amesema wasichana 300 wenye umri wa kuanzia miaka 9 mpaka 18 wamevushwa rika kwenye sherehe hizo bila kufanyiwa mila ya tohara kama ilivyozoeleka katika jamii husika, kutokana na wahusika kupata elimu na kubadilika.
Katika ghafla hii wasichana patao 300 wenye umri kati ya miaka 9 mpaka 18 watahitimu kuwa wanawake kupitia sherehe za tohara mbadala, ambayo ni uvushaji rika wasichana kutoka utoto mpaka utu uzima bila kukeketa au kulazimishwa ndoa za utotoni, mimba za utotoni na kuwafanya wabaki shuleni.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondo, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amesema anawapongeza viongozi wa kimila wa Kimasai kwa hatua hiyo ya kufuta mila kandamizi kwenye jamii yao.
Pongeza sana Malaigwanani wote ambao mmekaa na kujadiliana na jamii zetu ili kuona kwamba mila hii inapotea. Sisi kama serikali tumekuwa tukiunga mkono mila mbalimbali za jamii zetu, lakini mila zile ambazo tunaziunga mkono ni mila zile ambazo sio kandamizi, mila ambazo hazidhalilishi utu wa mtu.
Ngariba Neema Kirusu na Morani Sirimoni Adamu wamesema kwa pamoja wameungana kupinga mila za ukeketaji na wanahitaji wasichana wa jamii hiyo kwenda shule na kupata elimu.
Nimekubali kuacha sasa hivi kwa sababu nimeshapata elimu ya Amref. Kipindi ile zamani hajaona madhara, lakini nimekuja kufundisha sisi madhara yake.
Kwanza mimi kidogo nimesoma, afu nimeielewa matatizo madhara ambao wanapata wanawake ambao wamekeketwa. So hatupendi hata sisi pia. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Kutoka Mkindi wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.